Yes, bana, Air Weusi ndo tayari imeshapaa na tuko hapa ambapo wametukaribisha kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wametuwekea kwenye albamu yao inafahamika kama Air Weusi na ina ngoma 14 humo. Collaboration zipo pia, umeshaisikia Penzi la Bando ambayo ameshirikishwa Khadija Kopa ipo pia kwenye album, lakini Interlude ambao waliifanya pale Wanene wameiweka pia kwenye albamu yao na ngoma nyingine nyingi. Lakini si hivyo tu, kuna ushirikiano wa producer tofauti tofauti ambao wapo ndani ya album hii hapa pia ya Air Weusi. Utamkuta S2 Keys, lakini mixing na mastering amefanya Cheese and Brain. So ladha ya muziki imekuwa ni tofauti tofauti. Kuna Devi Makodi humo ndani na producers wengine wakubwa sana. Namzungumzia na Real, unafahamu anachokifanya na Real kwenye game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi ni kitu kikubwa sana. Ana benga lake linafanya vizuri, so kumetokea combination nzuri sana humu ndani, na hii ni Air Weusi. Utafahamu mengi kutokea hapa siku ya leo ambapo wanaizindua rasmi albamu yao. Kama umeshaingia kwenye platform tofauti tofauti kwenye mitandao yao ya kijamii utakuta wameshaweka na unaweza ku pre-order album kabla haijaweza kutoka, lakini tracklist imeshaweza kutoka na ina nyimbo 14 kama ambavyo nimekufahamisha hapo mwanzo. Tutazungumza na wadau tofauti tofauti wa burudani ambao wameweza kufika siku ya leo hapa kuweza kufahamu wana maoni gani pia wao kuhusiana na albamu ya Weusi. Mauzo ya album kwa sasa hivi zimekuwa zikitoka nyingi sana, tunaona EP, album, EP, album na vitu vingine, lakini Weusi pia watakuwa hapa na watajibu pia maswali yetu ambayo tutakuwa tunawauliza leo. Tunataka kufahamu mengi sana kutoka kwao tangu wameanza muziki mpaka sasa hivi na safari yao mpaka kuachia albamu yao. So endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi. Tutazungumza na wadau tofauti tofauti ambao wamefika hapa kuweza kufahamu wao wana maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Weusi wameweza kukifanya kwa ukubwa. Behind the camera ni Eid Mula, mimi naitwa Philbert. Endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @SamMisago, lakini tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu SamMisago kwa ajili ya updates zaidi. Endelea kutufuatilia. Kutoka hapa Collegium upande wa poolside, tayari wadau mbalimbali wa burudani wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuisikiliza ile album Air Weusi ya kwao Weusi ikiwa na nyimbo 14. Nimemwona Devi Makodi hapa, lakini Mnene John Trizy. Trizy Mnene, inakuaje?
Nakwaje baba?
Uko poa?
Uko poa?
I say naona mapema sana uko hapa.
Yes, ndio nimekuja nyumbani kusupport mabraza wangu kama hivyo.
Hii ni Air Weusi.
Yes.
Kwako inakupa picha gani kwenye muziki wa Weusi tangu mnaanza mkiwa pamoja mpaka sasa hivi wameweza kutoa albamu yao na maisha yanaendelea muziki?
Kwanza kabisa kitu ambacho nakitamani kwa muda mrefu kwamba kuona hatua kama hii inafanyika, mabraza wanachia album, so I'm good kuwa hapa kusupport na kushuhudia mapinduzi mapya kwenye industry kama hivi. Na mimi ni big fan wa Weusi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo I'm good kuwa hapa. Oyo! Yeah, mzee.
Mwanzo kabisa wakati logo inatoka ya Weusi, ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mko kwenye kundi pamoja na Bonta, lakini hujaonekana kabisa hata kushirikishwa kwenye ngoma.
Yeah.
Imekuwaje?
Sisi ni wafamilia wa Weusi. Mimi pia ni mmoja wa watu ambao walikuwepo wakati wa Weusi naanza, lakini baada ya shule kurudi Arusha vitu kama hivyo tunafanya kazi, lakini bado pia ni mwanafamilia vitu kama hivyo.
Neno lolote kwa mabrother kuelekea huu uzinduzi mkubwa wa albamu yao?
Kwanza nimeona wamefanya kitu kikubwa sana hapa, tuko vizuri, watu wana enjoy. Tunasubiria kuona mapinduzi makubwa ya industry kama hivi. Of course kwa muziki wetu wa hip hop na vitu kama hivyo. So I'm good kuwa hapa, nashukuru Mungu na tunategemea kuona muziki mzuri zaidi.
Mpango wa Mnene ni upi? Kwa sababu uko kwenye muziki unakuwepo unatoka. Unajua tangu nimesikiza collab yako, ngoma yako ya Pablo mpaka leo bana ni muda mrefu kidogo.
Sasa hivi nimekuwa busy sababu ilikuwa ukimya wangu sababishwa na kuwa busy, nilikuwa nimesomea chini busy pale Online Studio kama manager. Then baadaye sasa hivi na msanii wangu pia anakuja hivi karibuni anaitwa Game Boy. So Game Boy anafuata baada kwenye kampuni ya Arusha Boy Music.
Ni kampuni rasmi sasa ya kusomea vipaji vya muziki.
Yeah, ilianza kama Closing Line, Arusha Boy Closing Line, then ikaja kama Arusha Boy Record Label. Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako, endelea kuenjoy good time hapa.
Shukrani sana, nimefurahi kuwa hapa na enjoy kama hivi, au sio? Poa, shukrani.
Okay, tunaendelea kupiga story na wadau mbalimbali wa burudani ambao wameweza kufika hapa. Mzee Shayo, mzee wangu, vipi baba?
Inakuwaje? Inakuwaje ase?
Kutoka Moshi mpaka hapa.
Nani amekuelekeza huku? Eh?
Bana, nimesoma location bana.
Una uwezo wa kuja Moshi mpaka hapa ukasoma na location ukafika.
Hiyo mambo ya mtandao.
Mimi sifahamu.
Vipi?
Ase safi.
Mbona hivi leo? Yaani nani ametaka iwe hivi kwa mzee Shayo? Mapigo fulani hivi kiololo.
Hii inaitwa Afghanistan antagonistic around there. Yeah, around there. Yaani haieleweki umevaje around there.
Na gharama zake kuanzia juu mpaka chini.
19,000. Eh.
Wewe wala hutaki mambo sio ya milioni ngapi kuongeza 02.
Na hapa ni 19,000, kiatu 7,000, shati 7,000, suruali ndio hivyo unapambana. Yaani imeisha hiyo, au unasemaje? Tayari tumejistiri.
Moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Weusi ni wewe. Umekuwa ukijisnap pia ngoma zao na nini. Zungumza kidogo kuhusiana na Air Weusi na wewe kuwa hapa pia kujumuika na mabrother.
Ya, kwa kweli it's a great step. Yaani ni wa kuwapongeza kwa sababu ni brothers ambao wame keep this game of hip hop for a long time, wame maintain game for a long time mpaka leo bado wana bang na wanaendelea kutoa maalbum. Kwa shout out to Weusi, my brothers, keep on doing it. Yaani tunapenda kile mnafanya, mnatu inspire. So tusherekee tu ya Weusi, au sio?
Umewahi kujumuika nao, kukaa nao na wamekuwa wakikushauri nini kwenye ambacho unakifanya? Kwa sababu ni mabrother ambao wameonekana wanapenda pia kile ambacho unakifanya kila siku, namaanisha comedy.
Yeah. Wanakwambia chuga hamnaga mbili kwenye moja, unaona eh? We are all brothers, yani we always support each other. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi ni Weusi family, yani we are family, unajua when it comes to family, yani hamna shida, au sio?
Daraja mbili tunajuana.
Si ndio? Haina noma.
Ongea chochote kwa mabrother, waambie lolote kwenye safari yao hii muziki ya muziki ambao wameendelea kuiendeleza.
Okay. Mimi nawakumbusha tu kwamba mabro bana, ili mlilolifanya leo ni deni kubwa kinoma. Yaani ni deni kubwa kinoma, unaona eh? Kwa hiyo ni watu ambao wame maintain kuwa pamoja muda wote. Kwa hiyo hamna mtu anatarajia waje watengane kwa sababu sisi tunachukulia kama mfano, unaona. Kwa hiyo watu endelee kutuonyesha kwamba wao ni weusi. Wakija kuwa weupe, si ndio? Wewe furahia. Kwani unadaiwa?
Hapana.
Si ndio?
Nishalipa madeni yote. Twende. That's Mzee Shayo kwenye uzinduzi wa album ya Weusi. Tuko hapa Collegium mpaka time za baadaye baadaye. So naendelea kupiga story na wadau mbalimbali wa burudani ambao wameweza kujitokeza hapa. Devi Makodi. Makodi, you killing it. My brother. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Mzuka baba.
Shwari?
Shwari.
Nimefurahi sana kuendelea kukuona Weusi wanazidi kuweka kwenye familia, wanazidi kuweka karibu. Wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao umeshiriki kwenye kutengeneza kazi.
Yeah. Yeah.
Hebu zungumza kidogo kuhusiana na album ya Weusi kwa namna ambavyo umeiona na unaifahamu pia, umekutana nayo kwenye masikio yako mara kadhaa.
Unajua weusi siku zote ni watu wa content. Tunaposema content, content ndo zinazouza. Ni hata mwenyewe nalichukulia kama mojawapo ya grupu ambayo ni kubwa hapa Tanzania, na sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu content zilizokuwepo, style ziko tofauti. Kama ukisikiliza Air Weusi, unapata flow, unapata melody, unapata arrangement nzuri. Kwa hiyo hata mwenyewe ngoma zangu ambazo nimezifanya, nyingi zao ambazo zina ladha tofauti na ile watu walioizoea. Ukisikia ngoma kama Tule Monde, umeona ni ngoma ambayo ina utofauti kabisa. Nimejaribu kuwabadilisha weusi waweze kuleta kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu siku zote weusi ni watu wa content na wameweza kudeliver vizuri.
Wanasema Jinako hawezi kufanya ngoma kama Gusanisha ambayo alitengeneza Dave Makodi. Hebu liweke sawa hili. Ni kweli kwamba Jinako hawezi kurudia kufanya ngoma kali kama ile pale ambayo ulitengeneza wewe?
Anataka kusema ngoma zipo nyingi store. Yaani ngoma ziko nyingi sana store, kali sana unajua. Na nafikiri soon tuna baada ya hii album ya Weusi soon tutaachia dude lingine tena na Jinako. Ziko ambazo ni zaidi ya Gusanisha.
Ipi ni favorite yako kwenye album kati ya zile 14?
Machete. Yeah.
Mambo ya visu au
Ndio hiyo Machete.
sawa. Waambie lolote Weusi kwenye uzinduzi huu wa albamu yao ya Air Weusi, na kama brother, kama mwanafamilia, una nini cha kuambia wadau wa burudani na wasanii kwa ujumla kuhusiana na hiki ambacho wamefanya Weusi?
Kama tunavyoona maandalizi makubwa, album kubwa, content kubwa. Unajua sasa hivi muziki wetu, unajua ukiangalia unabadilika sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tuige vitu kama hivi. Tunahitaji album nyingi sana, sio single kama zilivyozoeleka. Tunahitaji yani vitu vikubwa sana katika industry yetu, kwenye rap, kwenye nini. Na sio kwamba ukishakuwa mwanamuziki wa rap hauwezi ukafanya vitu vingine. Kama ukishakuwa an artist unaweza ukafanya vitu vingi sana zaidi ya kile ambacho una rap. Yep. Salut sana.
Kwa mwaka huu is my favorite album. Ukitoa album yangu. Yeah, Weusi ni album kali sana, na of course album yote ni kali, hamna ngoma, hamna kazi mbovu. Lakini mimi nimeenjoy sana kusikiliza Machete, Manje, wanapenda kutuona kwa kiza, you see? Manje, kuna Tulemonde. Tulemonde actually nimebahatika, mimi ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao nimebahatika kuona video ya Tulemonde. Ni video kali sana, kwa hiyo mimi naamini mwaka huu game ya hip hop inaenda kuchange.
Ukiangalia Weusi wanachofanya, ukiangalia OMG tunachofanya, it's going to be something different, man.
Nimezungumza sana, ni kuache uendelee kuenjoy muziki mzuri kutoka hapa na nashukuru kwa time yako. Nitakutafuta pia.
I didn't drink.
Umepata nafasi ya kusikiza ngoma gani kutoka kwenye album na tuambie ipi ni ngoma yako pendwa sana kati ya zile 14 ambazo zinapatikana kwenye Air Weusi?
Cha kwanza mimi Penzi la Bando naipenda kwa sababu imeelezea vitu vingi sana Penzi la Bando, kwa sababu ukisikiliza kwa mara ya kwanza unaweza ukahisi kama ni bando la kawaida, lakini ukisikiliza kawaida unaweza ukapata maana nyingine, ukiangalia video unapata maana nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya track ambayo naielewa sana, lakini pia moja kati ya ngoma ambayo inawaonyesha kwamba weusi hawajaacha asili yao ya michano. Mbupu. Mbupu na yenyewe big up sana kwenye ngoma.
Ah?
Zungumza kidogo kuhusiana na muziki wao na hiki ambacho wanakifanya leo.
Mziki wa Weusi always ni mkubwa ukilinganisha na miziki mingi sana watu wa hip hop wanaofanya Bongo. Na Weusi mimi mwenyewe nimekuwa inspired na wao kwa sababu miziki yao ilikuwa waki rap kwenye stage, unaona hadi watu wa kike wanaamka, umeona? Mziki wa Weusi mkubwa, na mimi niko hapa kwa sababu nataka nione ukubwa wao unavyozidi kuwa mkubwa. Yeah.
Sawa, umepata bahati ya kusikiza ngoma gani kutoka kwenye zile 14 kwenye album?
Ngoma zote nimesikiza, ngoma zote na kabla hata haijatoka album.
Ipi ni favorite zaidi kwa Young Lunya?
Machete.
Hii ni ngoma ambayo imetajwa na watu wengi, Salmin Swags, Devi Makodi, Mbaba VC pia. Ina siri gani hasa ndani kwake?
Ni ngoma kali, sio kama ngoma nyingine sio kali. Ngoma zote kali, lakini mimi nimeipenda sana ile. Yeah, labda taste ya producer pia Lufa, nimependa kila kitu yani. Yeah.
Kama hivyo. Kwa hiyo I'm proud of them.
Tutoke kidogo tuzungumze kilichotuleta hapa leo, Air Weusi. Umepata nafasi ya kuisikiliza, umepata nafasi ya kugusagusa, tuambie kidogo.
Of course, yeah, nimefanya ngoma mbili kama Interlude na Mbupu. Yeah, ni mawe ambayo nimefanya toka Wanene Entertainment. Na pia my brother ni watu ambao wanafanya vitu vikubwa na ni watu wameniinspire me since day one. Since niko Arusha mpaka hapa nimebahatika kufanya nao kazi. Yeah, kwa hiyo leo wanafanya kitu kikubwa, wanazindua albamu yao ambayo ina mawe ya hatari. Kwa hiyo ni big up to them.
Ilikuwa poa sana, anajifichaga sana huyu. Mpaka kumpata sio kitu kidogo. So nimepiga story na Goncha pia, mmoja kati ya producers wakali sana kutoka A Town ambaye yuko pale Wanene Entertainment.